Zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwamba imamu wa msikiti wa Nyankumbu Lake Oil aitwaye Abdulrahman Yasini Muha na ni mkazi wa Nyankumbu na ni mwalimu wa madrasa ametekwa au amechukuliwa na watu wasiofahamika. Uhalisia ni kwamba imamu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watuhumiwa wengine kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Lakini kutokana na aina za tuhuma alizokuwa nazo na kulikuwa na watuhumiwa wengine ambao bado walikuwa hawajakamatwa, hivyo swala lake la kukamatwa kwake lilikuwa ndio maana hatukuliweka wazi. Lakini baada ya kukamilisha ukamataji wa timu nzima ambayo ilikuwa inatuhumiwa na tuhuma hizo, tumeamua tuiweke wazi kwamba imamu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na watuhumiwa wengine na uchunguzi unaendelea. Ukikamilika atafikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili. Kiukweli yapo, ila yana sababu tofauti tofauti tofauti. Tatizo ni kwamba perception ya jamii ni kwamba kila tukio wanahusisha polisi moja kwa moja. Kama polisi anahusika, polisi sisi kazi yetu ni kukamata na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Kuna mazingira ambayo lazima kamanda atajulishwa kutoka labda kama ni chombo cha ndani yetu, na hata kama asipojulishwa tunafuatilia na hatimaye tunapata. Lakini kama ni chombo tofauti na sisi polisi na vyombo vyenye mamlaka ya ukamataji ni vingi. Ndio maana sasa labda kama ni chombo inakuwa ni ngumu sisi kupata taarifa, lakini kama ni vitu vingine, wengine tunawapata, amekufa, wenzake wameenda wamemfukia katika mambo ya migodi haya, wanapotea, wanamkamata, wanapotea, mwisho siku tunafuatilia. Kwa hiyo matukio yapo aina tofauti tofauti na tunayafanyia kazi na tunapata majibu, na ambayo mengine mpaka leo bado hatujapata majibu.